Kuna mavazi hutakiwi kuyavaa. Usisubirie mpaka uandikiwe. Maana kuna sana sema mchungaji, kwa hiyo mtupe maelekezo kwamba saa tuwavae. Watu wanaongozwa na Roho wa Mungu, wanamsikiliza Mungu akisema ndani yao. Usubirie mpaka upewe maelekezo. Kuna mavazi hutayavaa kwa sababu ukiyatazama haya mavazi yanakusababisha unafanana na ulimwengu. Tatizo ambalo watu wengi leo linawakumba siku za mwisho, badala ya sisi kusaidia ulimwengu, ndio tumeuingiza ulimwengu huko ndani ya kanisa. Kwa hiyo leo hakuna tofauti kati ya wacha Mungu na ambao sio wacha Mungu. Ukiwatazama wote wako sawa, wanavaa sawa, wanakula sawa, wanakunywa sawa, wote wako sawa. Mpaka mtu mwingine aliyeko nje anajiuliza, kuna haja gani ya kuingia kanisani kama hao tunafanana? Mungu atusaidie sana. Mimi natamani kwa neema ya Bwana, msione kwa nini kila wakati nikiongea naongea masuala ya afya sio nani. Mimi natamani kitu hiki. Natamani watu ambao wanamjua Mungu hata afya zao zitofautiane na wale ambao hawamjui Mungu. Maandiko yanasema sitatia juu yenu magonjwa ambayo niliwatia Misri. Ndio mpango wa Mungu huo. Yaani kuna magonjwa haitakiwi yatajwe humu.